Know what free is, nigga? What's free? Free is when nobody else can tell us what to be.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Wanafunzi wa shule ya upili ya Butere ya wasichana wameingiliwa sana mpaka ikafika kiwango kwamba hawakuweza kuperform. Na mnajua mambo ya drama, drama ni drama tu. Na lazima play nzuri lazima reflect reality. Na sisi ambao tuko katika sehemu za katika nafasi za uongozi, hiyo ni njia moja ya sisi kupata feedback kwamba hivi ndivyo wananchi wetu wanahisi. Ikifika wakati ambapo watoto wa shule wanakuwa na play kama hiyo, wengine wanaangalia nani aliscript hiyo play, but ujumbe ule ambao kwa hiyo play ni upi? Na sisi kama viongozi tunatakana kuencourage watoto wetu wakuwe na freedom ya expression. Yale mambo ambayo wanaamini yanaendelea katika taifa la Kenya wanayaonyesha katika hiyo play. Lakini mkisema kwamba sasa kwa sababu wanasema ule ukweli ambao upo wanyamaze, hiyo ni kumaanisha kwamba unafunza mtoto kwamba akiona jambo lolote ambalo linaendelea hata katika jamii ambalo sio nzuri, ile option ambayo iko nayo sio kusema, sio kuongea, ni kunyamaza. Lakini pia lazima tujue kwamba yale mambo ambayo yanamkandamiza mwananchi, isipopata opportunity ya kuventilate, ya kujiexpress, ya kuyasema, lazima atafuta njia ya kutoka. Na mara nyingi hiyo njia ambayo ya kutoka hutaimanage. Mimi kama nilikuwa serikali, hata ule mchezo mimi kama waziri kwa mfano, ama director of education, angekuwa pale na participate tu na asikize fun, asikize vile watoto wanaongea, vile wanapatia feedback. We are creating mountains out of molehills. Serikali haitakani kuwa insecure. Kama tunakuwa insecure, kiwango cha kuogopa watoto wetu wenyewe, kiwango cha kuogopa wale watu ambao walisema hawana uwezo wote wakawafukuza kwa serikali, sasa hao ndio wanatia serikali. The government is not supposed to be so easy to scare vile serikali ambayo inafanya. Maana serikali ikaanza kuwa easy to scare, wataanza kutumia tactics ambazo sio nzuri za kuintimidate watu, za kufinya watu. Na mimi naona hii serikali hapo ndio inaelekea. Serikali ambayo haiwezi kukubali dissent or difference in opinion. Tafika mahali kwamba the only opinion ambayo ina matter itakuwa ni opinion ya serikali. Na mimi ningependa kuhakikishia kwamba hilo halitafanyika. Nyakati hizo tulitoka huko na haitafanyika. Hata mkizima Butere utapata wengine pia wanafanya. Labda wengine hawana ile stage na mnazima watu waende kwa ile stage. Lakini kuna stage nyingi sana huku nje. Hata kule nyumbani pia ni stage, vyombo vya habari, social media, hizo bado pia ni stage. So don't start a war that you really can't win. So tunataka Kenya kuwe na amani, so that we focus on issues that really really matter, badala ya kuwa na side shows. Wewe mtu mzima kama OCPD kwa mfano unasikia namna gani ukifinya msichana miaka 15, mwambia kwamba hawezi kuongea, unaleta askari unatupatia gas. Tunafunza watoto wetu nini? Lazima tuanze tu kuwajibika.
Mambo ya siasa ya kitaifa vile inapangwa haiangalii maslahi ya mwananchi wa kawaida. Viongozi wanakutana kule juu, wanasema kwamba wanaleta umoja wa kitaifa. Sisi wa Kenya tuko united, tuko pamoja, hatujagawanyika. Hata hapa nikiangalia sio kabila moja iko hapa, kweli ama uongo? Iko Waluhya hapa, iko na Wakale wako hapa, Wakisii wako hapa, Wakamba wako hapa, Wakikuyu wako hapa, Wateso wako hapa, kila mtu wako hapa, si ndio? Mnapigana, mnachunana makucha. Kama wanataka kupanga waende pamoja wakule vitu yao, wache wapange wakule vitu yao, lakini wasituambie wanakuja pamoja ili taifa la Kenya likuje pamoja. Itakuwaje kwamba mnataka kukuja pamoja, mnachagua mawaziri wanane kutoka kabila moja, wanane, na Kenya iko na makabila 45. Kama ingekuwa ni umoja wa taifa mnatafuta, mbona hakuna Elimolo kwa hiyo katika baraza la mawaziri? Mbona hakuna Pokot? Mbona hakuna Msabaot? Mbona hakuna Mteso? Mbona hakuna Mbajuni? Mbona hakuna mama mboga ile mlikuwa mnasema? Mbona hakuna boda boda? Mbona?
Wenyewe wale wale ambao walikuwa magavana, walikuwa maseneta, walikuwa wabunge, ndio wamewekwa baraza la mawaziri. Wanatudanganya, hata wanaleta umoja ya umoja wa Kenya, lakini umoja wa mabwenyenye. Si wamenyamaza huko? Sisi wamama wetu walituambia ukiweka chakula kwa mdomo hauongei, ama namna gani? Hao wamenyamaza kwa sababu wanakula. Na nyinyi hapa tumbo inanguruma kama iye kama gengo mayai ya pende, si ndio? Kwa sababu hatujakula ama. Sasa mimi nimesema nitasema kwa niaba ya Wakenya, maana wabunge waongei, wote wako ndani ya serikali na serikali iko na kiburi. Hata hii yangu hii, kama sina ma MCA na pia kelele, nitakuwa dikteta tu, nitakuwa tu mjinga. Sasa kama wabunge wote wameenda kwa serikali ya Rais Ruto, nani ataongea kwa niaba ya mwananchi? Mwananchi ako peke yake, si ndio? Natembeya ongea ama asiongee? Aongee ama asiongee? Wala ambao wanasema ni nyamaze, maana mimi ni gavana, eh? Nikae na hao tukule tunyamaze, mwananchi mwenyewe ajipange. Wamesikia sauti kutoka hapa leo, si ndio? Kwamba Natembeya aongee. Na mimi siogopi, siogopi mtu mimi, naogopa Mungu peke yake, labda na uji moto kidogo.
Wakenya wenzangu, hey, Kasongo bra, thin skin, eh? Hii ndio ile unapatiwanga S, U, yani unit, unaambiwa ukimeasure thin skin, hizi ndio signs. Kasongo has the thinnest skin kabisa, haelewi chochote bwana. By the way, nitaanza kusema I stand with Butere girls. Hiyo lazima, ha? Kama walisimamisha tu wasi perform pale hivyo, we want to make hiyo ikuwe produced and ikuwe shared kila pahali, and tutacheza hiyo, we will replay it even if it means that we all memorize it, so that when we are having any national event, kila kona ya either kani stadium na nini, we will all be singing, reciting the same page. Hapo umekanyaga waya. So the interesting thing ni, watu husema ati polisi, the way our police wanakuwa picked, ni wale ambao hawajasoma, yani the ones who don't perform very well wanaenda kwa polisi. For a long time nilikuwa hata bado saizi naishuku kiasi, but how do you, wewe mwenyewe unaenda kupiga watoto how? Si, hata kama you are supposed to follow orders, si una follow lawful orders. Kwani ni nini? When will our policemen grow balls and say this is a wrongful order and not follow it? Ama kwa sababu umepewa rungu lazima tuende utandike tu mtu? Ama ni job security? We are not sure. Pengine hapo kwa job pengine, but still it does not give you a right to manhandle ama lady handle ama kid handle watoto. Our policemen, this was shameful, shameful kabisa. And I think you need to look into the way you guys are not deal na citizenry, because where we are heading, this thing will not be going, haitakuwa inaenda hivi vile mnafikiria. The other thing I saw, the Chief Justice ameandika something condemning au mapolisi ambao wameongea kuhusu, ni kama anaandika story. CJ, tumeshapita time ya maongezi. This was just hogwash. Hii ndio ile unasema ile ujinga tu. You are the president of the judiciary. Weka watu kotini na ufunge watu, ndio watu ndio tujue unasema kitu. Wewe kutuambia ati you feel sorry nini? Sorry peleka kwako. We want to see action from you. That is the only language you want to see. Ama pia mnaogopa. If kama unaogopa sema nimeogopa, then we know it happens. Then I come to Baba. Ai Baba. Baba, it is sad, eh? Because this government is Ruto Rao government.
You are in hata ukitaka kutoroka kwa hii government namna gani, you are in government. You cannot condemn your own government. Wewe, you are in government, Raila. Unaacha ma experts wako wanakuwa manhandled na PA and you say nothing. Eh? Sasa unakuja tuandikia ati unasema ati you are sorry ama nini. Listen, you should have stopped this thing from happening since wewe ni uko kwa serikali. You should have made sure that our watoto wameperform play yao. So hii ya ati trying to pacify us, kutuambia ati oh, you're doing something. You're not doing anything. You're part of the problem. What you can help us with, Rao, I have respect for you. I am a member of ODM, of your party. Nah, but outgoing, actually, I'm outgoing. Mimi, I can't deal with you, especially anymore, because of the way una handle things. If I were you, we did not send you to prop up again the government. Let Ruto fail by himself. Wacha, kwani Kenya ikianguka, hiyo government ikianguka, you want to tell me that we don't have people with balls in this country who can bring that government, a new government up? We did not send you. So if you want to carry the burden for Ruto, back hapo kwa your government, then tutawaband pamoja as we go towards 2027, and you will carry the cross, both of you, small brother na big brother, mtashikana hivyo na tuende teke teke mpaka where this takes us. But for you coming to give statements at oh, the government should, no, you are the government. Wewe, Ruto Raila government, period. So as we wait for how this play is going to be presented to all us as Kenyans, we just want to continue saying that we will stand with Butere, tutasimama nao, and we will still condemn the actions that were taken by the police, the actions that were orders that came from above. Hata Ruto, Recho mwenyewe, kwani shule yako? And what are these kids saying? Wanasema ati SHA haifanyi. Ni uongo ama ni kweli? Wanasema Linda Mama ilitolewa. Pregnant women are having problems. Is it true or not? Sasa wewe unapatiwa leakage ya exam that you need to work on before 2027, unaenda kuwapiga. Ay, complications. Kitaeleweka.
Mawaziri mara ngapi? Hata akileta nani, hata yeye mwenyewe akijiweka kuwa rais wa waziri wa afya, bado hata wizara na SHA, si ndio? Walitoa Nakhumicha, wametoa Debra, wameweka Duale. Lakini masuala ya SHA ni shida kubwa ambayo inastahili serikali yenyewe iangalie kwa makini. Maana watu wanaenda hospitali wanatibiwa, pesa kutoka SHA hakuna pesa huko. So tunataka serikali iweke pesa kwa bajeti ili hata mama wetu akienda kujifungua wasikuwe mambo ya kwenda kulipa pesa tena. Mambo ya kulipa kwa sababu ya kujifungua tuliondoka huko, si ndio watu wangu? Na lazima watu wote waelewe kwamba ile maneno naongea siongei yangu, naongea kwa niaba ya wakazi wa Trans Nzoia na wakazi wa Kenya. Ukienda ujiangalie kwa kioo watu yangu. Si mnajua kioo? Na usifurahishwe na kitu yenye unaona kwa kioo. Unavunja kioo? Unavunja kioo? Sura yako ndio iko na matatizo, si ndio? Enda tafuta Vaseline ujitengeneze vizuri. Mimi nawapatia kioo wajione ndani. Kama wafurahishi na ile kitu ambayo wanaona kwa kioo wasinilaumu mimi, ni vile wamekaa. Ama namna gani? Serikali lazima ifanyie kazi wa Kenya. Tumesema sisi hatuogopi. Na mimi sitaki watu wa Trans Nzoia muogope, si ndio? Mnaogopa kwa nini? Nyinyi mnaogopa kwa nini? Watu wakiogopa serikali, serikali inaanza kuwa serikali ya kimla, serikali ya dikteta. Na hakuna mtu ambaye yuko na majibu yote kwa kila kitu. Lazima waambiwe, lazima wakosolewe, si ndio? Na hii taifa la Kenya ni la sisi wote, sio la mtu mmoja. Trans Nzoia sio ya Natembeya, ama ni yangu. Mmenichagua tu kwa gavana, nitafanya kazi yangu, nikimalizia narudi kwa raia, ama namna gani? Lakini siwezi kubeba Trans Nzoia ni kama shamba langu.
Nyinyi mwenyewe lazima mniambie hapo mahali umeenda umeharibu, si ndio? Vile tunaambia rais hapo umeharibu, hapo umeharibu. Mtu asikasirike. Mimi naambia rais ukweli. Ni heri mtu akwambia unaenda kwa shimo kuliko anyamaze uingie kwa. Na mimi nimeambia kiongozi wa chama chetu ila Azimio, Raila, ambaye mimi nilikuja nikampenia hapa kura. Niliongea kabisa nikaomba kura mpaka Raila akashinda kura ya Trans Nzoia. Ameenda kufanya nini kwa serikali? Ameenda kufanya nini kwa serikali? Sisi tukae nje ya serikali tukawa watetezi wa mwananchi, si ndio? Ukienda kwa serikali unaenda kutekeleza sera za serikali, usidanganye tu kwa serikali ndio kwa upinzani. Hapana, hapana. Sasa mimi nikiongea hivi wanatuma magaidi ati wanakuja kufinya mimi. Nyinyi mtakubali maneno? Mtakubali mimi?
Unajua wakati mwingine nyinyi wananchi mkitupatia kama kazi kama hii ya gavana, usipochunga, kama una hekima ya kuzaliwa, inafika mahali unaanza kuona wewe ni Mungu. Maana kama wanapitia huko na askari wanasongesha watu hivi, wewe ndio, yani wewe sio ndio nini? Kuna wakati, unajua wakati Kenyatta alikufa 1978, Wakenya hawakuamini kwamba president anaweza kufa. Watu walishtuka ati Kenyatta amekufa. Hata mwenye alitangaza kifo ya Kenyatta alisema ati macho ya Kenya imezima. Hakusema Kenyatta amekufa. Yaani unaamini president anaweza kuwa Mungu. Wacha tukue kama mataifa yale mengine ambaye president anaenda kwa hoteli na anakula na anatoka bila kusumbuliwa na mtu. Maana is an ordinary citizen kama mimi. Mimi ni mtu ya kawaida, mtu sema mambo ya Your Excellency ya nini, hiyo vitu naonanga ni upuzi tu. Mimi naitwa tu Natembeya, ambaye amepewa nafasi kuongoza watu, si ndio? Wakati mzee Moi alikufa, mimi nilikuwa PC huko Rift Valley kwa Nakuru. Na mimi nilisimamia mazishi ya mzee. Kulikuwa na wanajeshi wanapanga mama. Mimi nilisimamia mazishi ya Moi. Ilikuwa ni mimi. Na kumbe Moi alikuwa binadamu pia. Kabisa. Lakini wakati Moi alikuwa rais, ulikuwa ukiongea kwa nyumba yako, uko na bibi, watu wawili, wewe na bibi mnaongea mambo kuhusu serikali. Ikifika kesho unaona askari wamekuja kukushika. Wakaanza kumbe mama anafanya na special branch na huna habari. Wakaanza kusema ati hata ukuta iko na masikio. President alikuwa kila mahali, si ndio? Watu wakaogopa, anakuita mstaafu sijui nini nini, mheshimiwa, mpaka mwingine alimuita you are the prince of peace, yeye mwenyewe akataa akasema hiyo ni ya Yesu. Sasa sisi Kenya tumeona hayo mambo yote. Tuko tofauti na Uganda ambayo amekuwa na president mmoja miaka 40. Sisi iko tofauti. Saa hizi tunatakana kuwa tuna regard president, unampatia heshima lakini usimwogope. Ukiogopa president hata akiingia kwa shimo hutamwambia anaingia kwa shimo. Hao watu wote ambao mnasikia wanapenda rais, wakimuona wasema yes sir, yes sir, yes sir. Mnafikiri wanapenda yeye? Hawapendi yeye, wanaogopa yeye. Wakati wa finance bill president alikataa akasema hiki ni mzuri na akasema hata ataongeza ushuru. Wakati vijana wanaenda kwa maandamano, hata wengine wakufa wakaingia kwa bunge, akaamua kubadilisha. Vile alibadilisha hivyo, wajumbe wote wanaambia president, umefanya jambo mzuri sana. Pia sisi tulikuwa tunafikiria namna hiyo. Kama mlikuwa mnafikiria namna hiyo, mbona mkumwambia kabla ya maandamano? Uoga. Kenya hii sisi hatutaki mambo ya uoga. Tumeelewana watu yangu? Na sisi tumesema yule mtu atakuwa mwisho ambaye alikuwa memba wa KANU kukuwa rais wa Kenya ni Ruto. Baada ya Ruto, watu yangu, msikubali mtu yote ambaye alikuwa kwa KANU. Wako na mafikira fulani ambaye angalie mtu mwananchi wa Kenya. Wako na mambo ya kutafuta ukubwa na kuintimidate na kutisha na kufanya nini. Na mimi niliamua kama vile mwana wa Mungu alikuja hapa na watu wakamtesa akakufa. Na mpaka sasa hata mapasta wanakulia jina yake. Hata mimi nikimalizwa iko shida gani? Siko mtu atakulia jina yangu siku nyingine. Na mimi nasema ile maneno nawaambia, ingiza ndani ya roho. Ingiza ndani ya roho muelewe kwamba Natembeya nasema hivi. Nikisema Waluhya wako united, hiyo sio ukabila. Wakalenjin wako united kabisa. Leo hii Mioti ikisema kitu, Mioti wenyewe wanajua Mioti ni nini. Ikisema kitu watu wote wanasikia. Ndipo mimi nakuja hapa na kampeni kwa Kale, wananiletea mursik. Wananivalisha ngozi, wananiweka kwa kiti, wananipatia kofia, lakini wanangojea sauti ya mtu mmoja. Ekuja asema wachana na Natembeya. Hiyo makofia yote wanasahau. Wanategea na amesema. Mimi nataka Waluhya kwa namna hiyo. Tukisema ni huyu, hata mkiambiwa nini ni nani, hatutagawa kura yetu ila watu wanafikiri tutagawa. Na mimi nikiongea hivi wanasema ni ukabila na hao wako united.
Wanataka ati Mluya akuwe tu anapalilia mahindi hapa na kuchimba makaburi hapa kuzika watu na kuchinja ile ng'ombe imekufa hapa na kupasua kuni kwa matanga na kwenda kuwa maaya na mawatchman huko Nairobi. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Hizo kazi zote sio mbaya, lakini mbona kweli kazi ya Mluya? Mbona tusigawane ile kazi ya juu na chini pamoja? Ukipata watchman unapata Mkamba hapo, Mkale hapo na mimi, mbona kweli Waluya tu? Hiyo ndio mambo mimi nakataa, na mambo ya umaskini kwa chingoso, chinda, viropoto, vichinji, chingoso, hiyo mambo yote hiyo mimi nimekataa, si ndio? Mtu anikasirikia kwa nini? Mimi nikiongea mambo ya Luhya unity, wewe kama sio Mluya wachana na mimi. Bora tu kama Trans Nzoia tukae kama jamii moja, tupendane, kaa jamii yako, mwingine jamii yake, mwingine jamii yake, lakini tunakaa pamoja kama jamii ya Kenya. Lakini sisi tumekalia mwingine na utaki yeye aongee maslahi yake, hapana. That one I'll not accept. Siwezi kubali hiyo mimi. Lazima 2027 we are going to be united. Na hakuna mtu atapigana na mwingine, lakini tutakuwa na umoja. Tutachagua viongozi ambao wanastahili.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, you like we, chew in a bone, a bite it, bite it. We no trust them, we no trust them even if we bust them. We no trust them, we no trust them, stay far, not touch them. We no trust them, we no trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them, that one name.